Kulaje tena tambi za sukari, tafanyaje hivyo?
Mhm.
Yaani chakula ndio kwa kimeteka sana akili yangu.
Ndio.
Basi bado najiuliza uliza, najiuliza uliza, akawa amepiga simu kwa jirani. Mpe simu huyo, nimepewa simu. Kaongea naye akaniambia una 500 mfukoni? Nikamwambia mimi sina hela. Akaniambia sasa kitu cha kufanya, mwambie dada akuazimisha shilingi 500. Panda gari uje Kisesa, nimehamia Kisesa.
Amehamia Kisesa tena.
Sasa mimi nikasema kichwani, pale tumehama shida mama mwenye nyumba. Lakini hapo tulipokuwa mimi sijasikia hata akijibizana na mtu.
Ndio.
Lakini kwa nini tumehama ghafla hivi? Akasema huyu mtu ana hela gani? Mkiwa mnaenda kubageni pale anaongea na mwenye nyumba utasikia anakuambia nimelipa miezi 6. Lakini kwa nini huwa tunahama kabla hiyo miezi 6? Huwa anarudishiwa hela au vipi?
Mhm.
Nikasema leo lazima nitamuuliza.
Ndio.
Kipindi hicho nikapanda gari kuelekea Kisesa. Nikafika Kisesa pale roundabout, ukivuka kuna hospitali hapa kwa chini kidogo hapo, alikuwa amepanga mitaa hiyo.
Ndio.
Kafika pale akanipokea akaniambia nimehamia hapa. Nikamwambia sasa mimi nimechoka. Kila siku unahama. Kila siku unahama. Hii nyumba tunaenda ya 4. Unalipa miezi 6, tunahama tunaacha hela. Hivi kwa nini huwa unaacha hiyo hela au huwa ulipi hiyo miezi? Akaniambia tu swali moja. Hela ni zako ni zangu? Nikamwambia hela ni zako, ila na mimi napaswa nifanyeje? Nijue. Akaniambia hizi hela hazikuhusu. Na wewe inatakiwa unifate mimi na unisikilize mimi. Akaniambia yani wewe hela ni yangu. Kwa hiyo inatakiwa sema yote na mia, yani wewe inatakiwa uje.
Mhm.
Kikubwa uje, wewe unachotakiwa ufike. Da. Nikasema basi haina shida, lakini nikipiga hesabu nikamwambia hela ni yako, tunalipa hivi hivi. Mimi naona kama tunaharibu hela. Afu kule kwetu umeahidi kufanyaje? Kujenga.
Ndio.
Hizo hela tulizoharibu kwa kule kijijini, hizo hela tunazolipia miezi 6, pengine tulipa chumba cha 25,000, cha 20,000, cha 15.
Mhm.
Hizi hela kama huo usichukui kule nyumbani, hata tipu ya mchanga ingekuwa sasa hivi ipo.
Ndio.
Akaniambia kwa umelenga sana maslahi ya kwenu. Eti auwazi hata tununue si kiwanja, walenga maslahi ya kwenu.
Mhm.
Basi nikamwambia nisamee kama nimekukosea. Tukalala. Kukapambazuka, mimi nikaondoka, lakini ule utashi na ule ukaribu kuagwa ile asubuhi na chai na nini vilishaenda vinapungua sasa.
Ndio.
Siku zingine hamna kitu na nini. Basi nikafika gereji siku hiyo, nilikuwa nimeshapata sana mimi rafiki.
Mm.
Alikuwa anaitwa Brother White.
Ndio.
Mungu amlipe popote alipo brother wangu.
Sawa.
Basi nilipofika siku hiyo nikakaa naye chini nikamwambia bana brother, mimi na masekeseke sana mdogo wako. Alafu kuna ule mwanamke ninaishi naye nafikiri unamfahamu, na asilimia kubwa ya watu hapa gereji wanamfahamu kama mimi ndio mwanamke nakaa naye na ananisaidia pakubwa na namuheshimu, ni mke wangu.
Mhm.
Lakini kuna shida moja kwamba kila nyumba tunayolipia hatukai hata ikaisha miezi 2 wala 3. Kule kwa shangazi tulitoka kigezo kwamba taishije na shangazi. Nyumba nyingine tuliohamia akasema mwenye nyumba ana kelele.
Mhm.
Nyumba ya tatu pia kahama. Nikiuliza kigezo sipewi sababu. Ya nne nayo kahama. Sasa tuko kwenye nyumba ya 5. Na hivi ninavyokuambia sasa hivi tumehamia Kisesa.
Mhm.
Lakini akaniuliza swali moja, kati ya hizo nyumba mkiendaga kulipa hela huwa mnaenda kwa baba mwenye nyumba mkiwa wote?
Mhm. Mhm.
Nikamwambia nyumba ya kwanza kipindi tunatoka kwa shangazi alinishirikisha hela tulipeleka wote shilingi 60,000 miezi 3 nafikiri, kwa 20 20, si ndio?
Mm. Sawa.
Lakini nyumba ya pili baada ya kutoka hiyo kuhamia ile ya kokoto hakunishirikisha,
Alienda mwenyewe.
alilipa mwenyewe.
Mhm.
Nyumba ya nne alinishirikisha, lakini ya Kisesa na yenyewe pia sijafanyaje, sijashirikishwa, nimeitwa tu kwamba njoo na
Nyumba nne ndio ile ambayo alilipia miezi 6.
hiyo ya Kisesa ndio miezi 6. Sasa hapa nifanyeje? Akaniambia lakini yule mwanamke mbona mkiwaga naye huku, labda kama mmekuja naye aidha amekufuata hapa gereji, anaonyesha ana upendo sana. Kwa hiyo usiangalie kigezo cha umri Ukafanyaje? Ukafikia ukamwadhibu weiza na malengo na wewe.
Ndio.
Lakini mimi nikipiga hesabu viteso vilivyopo na nini, pengine naona tu nivumilie, sina pa kwenda, nitafanyaje? Na nikiimagine yale maisha ya Dezo, sema kweli upande wa kunibadilishia nguo hiza, nguo imetoka mpya, labda jinsi anachukulia na nini, safi kabisa.
Mm.
Kwa hiyo tena nikiimagine nirudi tena nianze kuvaa hizi midabwada huku tena watu watanicheka.
Naona mieyusho.
Naona bora ning'ang'anie tu.
Ndio.
Basi sasa mimi kuna kitu ambacho nilikuwa sikijui, kumbe ile nyumba ile ya Kisesa, hiyo nyumba ambayo nimehamia, alienda kulipa na bwana wake yeye.
Mm.
Kwa hiyo kwa kipindi hicho mimi nilikuwa simfahamu.
Ambaye wewe unamfahamu au? Mhm.
Ila yule mwanae sasa, kwa vile mimi tulikuwa tumeshibana, baada ya kama siku mbili nimerudi kutoka kazini, akaniambia baba, alikuwa akaja hapa Benja.
Mhm. Mhm.
Benja ndo tulikuja naye kutafuta chumba na nani? Na mama.
Ndio.
Nikamuuliza Benja, Benja ni nani?
Mhm.
Akaniambia mama si anasemaga nimuite baba. Anakujaga tu hapa, yani ukiondoka tu kwenda kazini, siku zingine hata za Jumamosi mama asipoenda kazini, anakujaga tu anashinda wapi? Ndani.
Ni huyo mwanamke hakuwahi kukuambia kwamba ana mwanaume labda pengine?
Mimi hakuwahi kuniambia.
Mhm.
Kwa sababu nakumbuka toka tunakutana naye kule kwa shangazi, aliniaminisha kabisa ni mtu ambaye kwanza alikuwa ameshachukia wanaume, na ndio maana kaamua labda ikae na mimi ambaye umri kidogo ni mdogo, sina mambo mengi.
Ndio.
Basi bana tukakaa pale, nikaona sasa hapa tumekaa sasa nafikiri kama wiki inaenda wiki ya pili.
Mhm.
Nikaona sio mbaya na mimi marafiki zangu wafanyeje?
Mm.
Wapajue kule ninapokaa, maana gereji nilikuwa nishakuwa na marafiki na huyo Brother White, Brother Ibra, alikuwepo mwingine, mimi wote walikuwa mablaza, Brother Juma, ila walikuwa wametokea kunipenda sababu sikuwa na kiburi na tumwa.
Ndio. Mhm. Ndio.
Sasa tukawa tumeshika sana urafiki, kwa ndo walikuwa rafiki zangu.
Ndio.
Kidogo hapo nikawa nimesha sahau sahau kula ukoko, naweza nikala wali wa 1000, maharage, nikanywa chai hivyo.
Mm. Ndio.
Basi nikaona sasa hapa nije na mimi nipange siku nimwambie mke wangu kwamba na wageni wanakuja kunisalimia. Lakini mtoto akawa bado anaendelea kunipa yale malalamiko kwamba baba anakujaga Benja hapa.
Mm. Mhm.
Benja anakujaga kila ukitoka anakujaga. Kumbe yule mwanamke yeye hajamwambia huyo Benja, hajui kama yule mwanamke yupo na mimi.
Mhm. Mm.
Kwa sababu kule kwanza tulikuwa tumehamia ni mazingira mageni.
Ndio.
Unaona? Na kile chumba siku ameenda kutafuta hela alitoa yule mwanamke, lakini alienda kulipia kwa baba mwenye nyumba ni huyo Benja, na huyo Benja ndo alitafuta hicho chumba.
Mhm.
Basi bana, siku hiyo nikamwambia Jumapili watakuja rafiki zangu.
Mhm.
Akasema sawa. Siku hiyo kweli sikuenda kazini.
Na kuhusiana na issue ya Benja hapo, kutaka kumuuliza mwanamke chochote kile au ulimuuliza?
Niliwahi kumuuliza kuhusiana na Benja, lakini aliniambia tu jibu moja kwamba hem, tulia ufanye maisha.
Mm.
Ukilazimisha kupeleleza peleleza hivi vitu vingine vitakuumiza. Mimi ni mwanamke wako na niko na wewe, na mimi kuchagua wewe sio mjinga, kwa hiyo sitaki kuulizwa maswali.
Sawa.
Na alikuwa akishatoa jibu kama hilo, yani hataki kabisa aendelee kuhoji, hapendi.
Okay.
Basi siku hiyo kweli ilipofika Jumapili mida ya saa 6 wakawa wamefika rafiki zangu, nikaenda nikawapokea stendi pale Kisesa, nikaenda nao mpaka ninapoishi. Akawapokea, akapika chakula tukala. Lakini hapo nyuma kwamba vile viteso vyote vikinitokea, sitaki sasa kuambia nyumbani kwamba huyu mwanamke ananifanyia 1 2 3.
Mm. Unawaficha.
Naficha ili kutetea tujengewe nyumba, tuvutiwe na umeme.
Mhm.
Kwa hiyo ikitokea labda nawaambia nyumbani wakanishauri tena kuachana naye, kwetu watabaki kuwa maskini. Ndio ndicho kwa mimi nakiwaza.
Ndio.
Kwa hiyo bora tu nipambane, hata kama ni viteso hivi nikabiliane navyo, kusudi kwetu waondekane na hali ya umaskini.
Ndio.
Mpaka mimi nakuja kufanikiwa, hata niko na huyu mwanamke na amenifanyia kitu fulani, kidogo itakuwa imenisaidia. Sasa nikamuuliza swali moja, lakini mimi marafiki zangu wanakuja, unawajua. Lakini wewe mbona ikitokea hata kama kuna mwaliko sehemu unaendaga peke yako, huku mimi ni mwanamume wako. Ikitokea hata marafiki zako wale wengine wanaokuja kukusalimia, mimi huwa unitambulishi hivi, wago unawaambia mimi ni nani kwako?
Mhm. Mhm.
Yaani ndio hiyo siku nasikia neno kibenteni.
Mm.
Akaniambia unajua vibenteni waga itakiwa wawe wasumbufu.
Mhm.
Yaani wewe unatakiwa unisikilize mimi. Sio wewe sasa tena uanze kunipangia mimi masharti kwamba nifanye kipi. Na nisha
Akakupa na jina kabisa.
sasa hicho kibenteni nikajua tu mimi ni jina la utani, nilikuwa sijui kibenteni kinamaanisha nini.
Mhm.
Mimi nikacheka. Basi wakaja rafiki zangu wakala, wakamaliza kula, akaja mpaka na yule rafiki yangu wa kiwandani wa kitambo sana.
Mm.
Akamwambia bana, umeoa kidogo naona umechange, sasa hivi msafi, utani utani wa hapa na pale.
Mhm.
Basi ikafika jioni saa 12, nikamwambia sasa mimi ngoja niwatoe hawa rafiki zangu.
Ndio.
Niwatoe niwasindikize, nitafanyaje? Nitarudi.
Mhm.
Akaniaga kwa bashasha, haina shida basi, we nenda.
Mhm.
Kumbe siku hiyo huyo Benja naye ndo katoka sijui kwenye kazi zake, naye sasa ndo anakuja kulala alipo lipia nini kodi.
Mm. Ndio.
Basi mimi nikawa nimetoka na wale rafiki zangu nikasindikiza mpaka stendi, wakanikazania, hamna bana, kisa umeoa ndo bana usindikize mpaka stendi, sisi ni marafiki kitambo, hem tusindikize walau hata mpaka Mabatini. Nikaona isiwe shida. Tukapanda gari, tunapiga story, tunataniana, shemeji mkarimu na nini na nini.
Mm.
Wanaoniambia wengine, ila ni mkubwa, wengine mara atazeeka kabla yako.
Mhm.
Hivyo tu mimi nacheka, yani mimi sioni kama ni mzee, yani nishaona kama tunalingana.
Shachukulia kawaida.
Basi tukapanda gari, tulipofika Mabatini mida kama saa 2 usiku, nikamwambia bana mimi nimewafikisha. Tukaagana, basi safi safi. Yule rafiki yangu mwingine wa Igoma alishukia Igoma. Nikapanda gari nikarudi. Fika Kisesa, nakumbuka ulikuwa muda kama saa 3:30.
Mhm.
Nafika pale nyumbani namkuta mwanamke yuko ndani anapika. Mtoto yuko nje. Alivyoniona akanikimbilia. Akaniambia baba, kaja tena Benja hapa.
Mhm.
Katoka sasa hivi tu. Mama mimi namwambiaga kuhusiana na huyo Benja, hasikii.
Mhm.
Kipindi hicho mtoto alikuwa yuko darasa la pili, kumbuka sasa.
Mm.
Nikamwambia kaja Benja Kaja tena hapa Na alikuwemo humu ndani. Alikuwemo ndani humu tu, mbona wamelala tu na mama muda kwanza umetoka na ametoka sasa hivi tu.
Ndio.
Sasa kile kitendo yani kanishika, yani nikasikia hasira sana, nikasema kila siku namwambia kuhusiana na huyu Benja hasikii. Kwani huyu Benja ni nani?
Mm.
Nikaingia ndani kwa jazba, nikafika nikamuuliza, hakuwa anapika, nikamwambia Benja tena amekuja mpaka anaingia ndani, anakuja kufanya nini?
Mhm.
Akaniambia kwa hiyo wewe hutaki wageni? Mbona rafiki zako walikuwa hapa sasa hivi wenyewe hujaniuliza?
Mhm.
Basi nikakaa kimya. Akaendelea kupika. Basi nikakaa kitandani, nikabadilisha nguo, nikavaa zangu vest alonunulia, nikavaa na hiyo pensi yangu, nikaa nimekaa kitandani.
Mhm.
Tupo tunaimba imba na mtoto, maua mazuri, vinyimbo nyimbo vya shule.
Mm. Mhm.
Mlango kagongwa. Ulipogongwa mimi nikauliza, sababu nikawahi, si mtoto akaisha niambia alikuwepo Benja.
Mhm.
Kwa mawazo wangu moja kwa moja akanipeleka labda akarudi huyu.
Mm. Kwamba ni Benja kaja. Mm.
Nikauliza nani? Akanijibu yeye mwanamke hapa, akaniambia unaitikeje watu hodi kwa hasira hivyo?
Aha.
Tukaanza kujibiza, nikamwambia sio kwa hasira, nimetaka tu kujua ni nani anagonga.
Mhm.
Akamuita yule mtu aliokuwa nje, jina lake nilikuwa simjui. Akamwambia Shem, ni mimi. Sasa mimi nikajiuliza kichwani kwangu, yeye hapo kaishamjua ni nani. Akamwambia basi subiri, nafanyaje? Nakuja. Mimi kichwani nikajiuliza, huyu kamuita Shem kwamba labda ni mume wa dada yake au wa mdogo wake, lakini mbona mimi ananiambiaga ana ndugu wapi hapa mjini, au ni mume wa rafiki yake?
Mhm. Mm. Ndio.
Basi akaipua ule ugali akawa ametuwekea kwenye sinia, akasema nyie kuleni, mimi nakuja. Sasa mimi nikamwambia tunakuleje unatoka? Nyie kuleni, mimi nakuja.
Mhm.
Nikajua labda anaenda kuongea naye nje. Akabadilisha nguo. Alipobadilisha nguo, nimekata tu ile tonge la kwanza kulila, mwangu kasita, akasema hamna. Kwa nini mtu agonge afu sauti ya kiume afu mke wangu atoke? Maana mimi muda huo sasa moyo umeshamfanya ni mke, yani uniambii kitu sasa.
Mm.
Sema mke wangu tu atoke. Hamna.
Sasa akabadilisha, nikamwambia unaenda wapi? Nimeshakwambia nakuja. Napeleka hela ya vikoba. Akatoka nje.
Usiku.
Usiku huo umeshaenda muda wa saa 4 sasa.
Mhm.
Sasa nikajifikiria, nipo na mtoto nile. Mtoto akaniambia huyo lazima ni Benja huyo. Kaja tena kumuita huyo Benja. Yaani babu mimi simpendagi Benja. Mtoto ananiambia hivyo, Aileen. Ah! Nikajiuliza mimi si ni wa Musoma kabisa. Hey. Sasa mbona mwanamke ananifanyia hivi, anatoka hata aniagi? Na akitokewa na shida, labda huyo mtu aliyomfuata akimuua, si nitaulizwa mimi ndo mume wake.
Mm.
Nikaona hamna. Lazima nifuatilie nione ameenda wapi. Basi kulikuwa kuna fimbo yangu moja, kwaga napenda sana kutembea nayo.
Ndio.
Ilikuwa ni bomba moja hivi la nyundo za kugongelea bati zito zito.
Yeah.
Nikalichukua, nikachukua na kisu. Nikajiami sasa na mimi sasa nikasema hapa ngoja niende nimfuatilie.
Mhm.
Lolote nitakayemkuta na mwanamke wangu nitamfanyia kitu, yani chochote cha ajabu.
Wakati huo una paniki.
Hey, sasa nimepanic afu sasa najipa ule ukiburi ule kwamba ni mke wangu nimekaa naye sasa ni muda, afu nyumbani kwetu wanamjua.
Mm.
Basi nikasema ngoja nitoke. Nikatoka kidogo, kulikuwa kuna giza sana kipindi hicho kwa kisiasa, kwa hajavuta umeme sana huko chini. Nakaribia kuvuka lami, gari hizi zikamilika taa.
Mhm.
Nikaona wamesimama ng'ambo ya pili ya barabara.
Mhm.
Nikavuka. Ule muda navuka, yule mtu aliyokuja kugonga, maana niliona wamesimama wakaka wawili na yeye.
Yeah.
Ila yeye sasa kama amekaa amesimama pembeni kidogo na huyo mkaka mweupe.
Mhm.
Ndo baadaye nilikuja kujua kwa ndo Benja mwenyewe.
Ndio.
Muda navuka yule mwingine alimuita shemeji. Alivyoona anatokea kile kinjia, nikaa nasikia anamwambia, anaongea kwa Kiswahili ila wanachanganya na Kisukuma. Anamwambia kwamba huyu anayetokea huko kwako sio yule alioniitikia hodi.
Mhm.
Alafu anamaliza yeye mwanamke anajibu kwa Kisukuma. Basi mimi muda huo nimeshasikia, lakini nimejaa na jazba sana na hasira.
Yule mwanamke alikuwa ni Msukuma.
Yaani kwa kweli mpaka mimi nakuja kupoteza naye sikuwahi kujua ni kabila gani, maana alikuwa anaongea kabila kama nne. Kwa anaongea Kisukuma, anaongea Kizanaki, Kijita, akawa na mix na Kikizu.
Mhm. Sawa, tuendelee.
Basi nikavuka. Nilipovuka, yani hasira na jazba nilionalo kabisa, nikaenda mpaka kwa yule mkaka alikuwa amesimama naye ameshikana mikono ule.
Mm. Mhm.
Nikamwambia unafanya nini na mke wangu? Kwa jinsi alivyoniona na umri wangu, akacheka. Akaniambia wewe unaweza kumuoa huyu?
Anakuwa na mtoto.
Kwa hiyo sikujibu tena kitu kingine, nikajikuta na hasira, nikawa nimempiga lile bomba la kichwani.
Mhm.
Akawa amedondoka chini, damu zinavuja.
Ulimpiga nani yule Benja?
Ambaye ndo Benja mwenyewe na ndo alikuwa na mke wangu.
Mhm. Ndio.
Huyu mwingine alivyoona kile kitendo nimekifanya bila kujiuliza, akapiga yowe. Huyu alikuwa pembeni sasa akashindwa kunifuata yeye.
Yule mshikaji wake Benja. Mm.
Ndao Benja amedondoka chini, akapiga yowe ya kelele, na mwanamke naye anapiga yowe ya kelele. Mwizi anapigiwa mwana.
Na mwanamke naye anashiriki kupokea mwizi.
Anapiga naye yowe ya mwizi.
Mhm.
Basi sasa muda huo natamaki kwamba hiki nimekifanya mimi, najiuliza kichwani, muda huo watu naona kabisa watu wanasogea wanakuja.
Mhm.
Basi bado natamaki pale, nikajikuta naanza kupigwa pale na wananzengo, wananipiga nipiga. Kama hapa kichwani ndipo na nywele hapa nina alama hapa, nilikatwa kama na panga hapa kichwani. Kwa nywele nyingi.
Ndio.
Basi nikawa napigwa pigwa pale, akawa amefika sijui ni mwenyekiti, akasema jamani tulieni kwanza. Mwizi gani huyu? Kwa sababu niliondoka nimevaa, nilikuwa na pensi afu na vest, yani kama mazingira ya mtu arotoka ndani.
Ametoka ndani.
Sasa watu wanajiuliza kibaka gani yuko hivi?
Mhm.
Unaona? Sasa kinachofanya wanaendelea kuniadhibu ni kile kisu kilichoko wapi? Pembeni.
Mhm.
Wengine wanaongea sasa huko waliokuwa huko chini sana, wengi walikuwa wanatumia sana lafuzi za Kisukuma. Kwa hiyo kuna maneno mengine mengi nilikuwa siyasikii.
Mhm. Ndio.
Lakini kwa uchache unaweza kusikia mtu anasema vibaka ndo wanaotusumbua na nini. Naendelea kupigwa, niko chini hapo darajani.
Mwanamke hakutetei wala.
Mwanamke anitetei, yuko pembeni kule sasa Benja yule bado yuko chini naye yupo huko huko alipo Benja. Namuona. Basi yule mzee alipofika sijui ndo mwenyekiti akawa amewazuia zuia pale. Akasema huyu kwanza mbona muona kama bado mdogo? Kaiba kamuibia nani?
Eh.
Unaona? Kaniambia hebu ongea, wakawa sasa ameniinua pale nimekaa. Haya amesimama, nikasema mimi huyu ni mke wangu.
Na mke wangu nimemkuta yupo na huyo Benja. Muda wote sasa huyo Benja amepata fahamu, ameinuka, amekaa.
Mhm.
Nikasema nimemkuta yupo na huyu, halafu nishafika nyumbani, mtoto ananiambia mara kwa mara kwamba huyu Benja anafanyaje?
Mm.
Anakujaga pale kwangu, kulala pale kwangu.
Ndio.
Sasa muda huo watu wamepiga zile kelele, mtoto ametoka kule nyumbani na mama mwenye nyumba wanakuja huku kwenye kelele huku.
Mhm.
Watu wanasema hamna, huyu kwanza hatumjui, ni sura ngeni huku, hawa ni vibaka. Kipindi hicho mwanamke ajibu kitu chochote, katulia.
Katulia tu.
Basi watu wengine wanaforce kama kunipiga piga, yule mtoto akawa amefika ilini.
Mhm.
Alipokuwa amefika yule mtoto akaja moja kwa moja mpaka kwangu.
Mtoto huyo mwanamke.
Si nilikuwa navuja damu.
Mm.
Alipofika akawa ananishika, analia, ananiita baba.
Mhm.
Ananiita baba, analia sana kwa uchungu. Nimeumizwa.
Sawa.
Sasa nikajikuta mtoto analia na mimi ninalia na mtoto. Analia, ananiita baba. Sasa watu tena wakaanza kujiuliza, mbona huyu mtoto si ni wa huyu mama? Mbona analia na huyu anamuita baba, afu nyie mnasema huyu ni kibaka, mnataka kumuua.
Mhm.
Kwa nini tusiwasikilize hawa? Kuna shida gani? Basi ndo nikawa nimejieleza, bana, mimi huyu ni mke wangu na huyu Benja namsikiaga anakuja mara kwa mara pale kwangu, analala mpaka ndani. Sasa hivi nimemkuta yuko na mke wangu, afu namwambia ananijibu dharau. Unaona? Basi watu wakawa wamesema kumbe ndio hivyo, tumuulize mwanamke mwenyewe.
Na watu walichukuliaje hiyo issue ulipowaambia kwamba ni mke wako?
Yaani watu baada ya kuwa wameambiwa hivyo sasa, nakumbuka kabisa kuna ile nyimbo ilikuwa imetoka ya Stamina na Maua Sama na Roma, ile kwa inaimba sijui nimpende nani kati ya Roma au Stamina ile.
Mm.
Basi wakawa wanaimba hiyo nyimbo sasa. Wanasema yaani huyu mtoto mdogo atembee na huyu mama.
Mm.
Wanawake wengine wanaanza kumzogoa kwamba anatembeaje na mtoto mdogo.
Mhm.
Unaona? Yaani kila mtu akawa anaongea lake. Wakasema sasa tumuulize huyu mwanamke, sababu hapa watu wote wameumia.
Ndio.
Kwanza huyu Benja ni wa mtaani kwa Kisesa na ndo anakoishi.
Mhm.
Na wale watu waliokuwa wananipiga wengi, wale vijana vijana wengi ni marafiki zake.
Mhm.
Kwa hiyo hapa nani muhusika, nani kaja kumchokoza mwenzie?
Ndio.
Huyu Benja akasema yeye, mimi hicho chumba nimelipia. Ndio kauli yake ya kwanza.
Mhm.
Mimi naye nikasema hicho chumba ni changu.
Mhm.
Wakasema na mwenyekiti huyu, baba mwenye nyumba yenu yupo? Akasema nipo. Wakamuuliza yule mzee, nani mpangaji wako? Akasema mimi mpangaji wangu ni Benja.
Aha.
Na ndo amekuja na huyu mwanamke kufanyaje? Kulipia chumba.
Ndio.
Ila huyu mimi nilikuwa namuona anaingia na kutoka, nikaa najua labda maisha ya mjini anaishi labda na dada yake, sababu na umri wake huwezi ukasema eti ni mume wa mtu.
Mhm.
Kwa hiyo basi nikawa hapo nimefanyaje? Nimefeli kwa point hiyo ya kwanza.
Mhm.
Wakamuuliza mwanamke, huyu ni nani yako? Akasema mimi ukanikuta nipo na mtu wangu hapa, akafanyaje? Kapaniki, kanipiga. Kampiga, kamuumiza.
Mwanamke hataki kusema kama anakujua.
Hataki kusema kama mimi ni mwanamume wake.
Mhm.
Na wale marafiki wengine na majirani wanaogonaga napita naye, napita naenda mle ndani, hawataki kusema. Kwa hiyo mimi nimebaki na mtoto tu. Mama mwenye nyumba naye kakaa kimya. Yaani mtoto tu ndo kabaki upande wangu.
Mtoto yani mtoto ndo anayekutetea.
Na ndo anayelia na baba. Anawaambia watu hamna, huyu ni baba.
Aha.
Yaani sijui Mungu alimpa ujasiri gani mtoto, na alikuwa wa kike. Na huko alipo Mungu amuongezee.
Alikuwa ameshakuzoea tayari.
Kabisa. Alilia sana, niko naye nalia pale chini.
Ndio.
Mamake anamuita hataki. Sema huu ni baba. Nikamwambia sasa watu, sasa kama mnafikia kunihukumu kiasi hicho, mnataka mnichome moto, na huyu mtoto mimi amenifahamu vipi kama kweli mimi ni kibaka au kama mimi nimemfanyia huyu fujo?
Mhm. Eh.
Nikamwambia yule mwenyekiti, mzee, mimi nimekosea. Nimesema nimemjeruhi, lakini na mimi nimeshapigwa, nimeumia. Nilikuwa naomba kitu kimoja, uniache tu nikachukue vilivyokuwa vyangu pale nyumbani.
Ndio.
Kwa kuwa imeonekana huyu ndo kalipia chumba na mimi pale ndo nimevamia ndoa ya watu au mapenzi ya watu, nifanyeje? Niondoke. Na kuomba kwa hicho tu.
Mhm.
Basi akawa ameniambia ndio maana mnakufaga na nini. Wengine wanasema asingekuwa huyu mtoto. Si kweli maneno yalikuwa yanaongelewa mengi, ila alikuwa anatumia lugha ya Kisukuma.
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa si mengine nilikuwa siyasikii.
Ila mtoto pale ndo aliyekuokoa.
Nayasikia ila siyafahamu. Ila mtoto niko naye, yani mpaka nanyanyuka pale, naanza kurudi kule nyumbani.
Mm.
Mtoto hataki kuniachia, natembea wote.
Kakung'ang'ania.
Kaning'ang'ania.
Mhm.
Basi nikafika nyumbani kule, nikajifutafuta damu kidogo, Kuna hii mifuko ya lambo ilikuwaga bado ipo hii, kentozi kubwa hizi. Nikachukua chukua zile nguo na alizonunulia na viatu, nikawa nimevaa ya Max, kipindi hiyo ndio ilikuwa imetoka, nimenunuliwa kali nyeupe.
Ndio.
Nikavaa na jinsi zangu. Basi nikasema sasa ngoja niende, pameshakuwa pachungu hapa. Kipindi hicho mfukoni sina hata 50 mbovu.
Ndio.
Nawaza naenda niende wapi? Naenda kwa nani muda huu usiku na nafikeje? Na niko Kisesa.
Na kipindi hicho unamtegemea mwanamke.
Kipindi hicho mwanamke ndio alikuwa tegemezi langu. Nikasema basi Mungu ndo anajua. Kama amenivusha kwa yote, naamini atanivusha na hili.
Ndio.
Muda ule naondoka, kumbe wananongonezana huko kwamba tumvizie njiani tumuue.
Au wakina Benja.
Basi mimi nikafika na kunja kunja zile nguo, akaja mwanamke mpaka ndani. Kaambia unachukua nguo mpaka za nani? Nikamwambia sinachukua vitu vyangu niondoke. Akaniambia yeye chukua vyako sasa, usichukue mpaka vyangu. Nikamwambia mimi lakini vyako nimeviacha. Akasema hizo nguo unazokunja na ulizovaa ni zangu, natakiwa uziache. Sikufichi yani mpaka boxers ya kwaga ananunulia. Akaniambia vua.
Mpaka box. Wakati huo wapi? Ni nje au mlikuwa ndani?
Tuko ndani la mlango uko wazi, majirani wanaona. Kimwambia rudishia mlango, ambia nimekwambia vua. Haina haja ya kufungua mlango. Hivi wewe ule muda nilivyokuambia unisubiria hapa, ungesubiria nikarudi angetokea haya yote. Wewe si ndio umeyataka?
Ndio.
Nimekwambia vua. Basi akasema bana sawa. Nikawa nimevua vua, nimevua vua pale, kuna ile ile suruali yangu nyeusi na shati jeupe. Sijawahi kuviacha, ndio vilikuwa mkombozi toka kijijini. Nikavaa hivyo. Sasa kuna viatu alikuwa amenunulia, nilikuwa sina ndala. Nikakosa hata ndala. Nikaomba kwa jirani, alikuwepo jirani pale, nikamwambia bana, naomba unisaidie ndala. Kwa mkaka nakumbuka alikuwaga tuko naye huku gereji, tukujaga kukutania huko, alikuwaga anafanya kazi ya kukusanya wali chafu.
Ndio.
Aka ameambiwa yani ukimpa chochote huyo, ama zangu ama zako, hujui ndipo mtoa. Kwa hiyo mambo hayakuhusu.
Anazuia watu wasikupe msaada.
Akawa amezuiwa bana. Sasa kulingana na picha watu walizoona zile, yule kaka naye akawa amenifanyia roho ngumu.
Ndio.
Mimi nikaona potelea pote. Nikaona huu mfuko wa rambo huu, nitakapofika ndo nitakao chagamia, ndo nitakao ulalia huu. Japokuwa nguo zimetolewa, hauna kitu chochote. Nikaukunja nikaweka kwenye suruali. Kuna simu ile alikuwa amenipaga ile ndio kwa natumia batani. Akawa ameichukua ameivunja chini kwenye simenti. Maana niambia usitoke na kitu chochote hapa kwangu.
Vya kwake uviache kwake.
Vyote ni viache kwake. Basi mimi nikaanza kutembea sasa usiku huo. Akaniambia na wanakuua. Unadhania unaishi wewe, wanakuua. Sasa akaniambia wananiua. Nikasema au ni wale ndo nimesikia wanaongea kule. Wakasema tumuue. Mimi nikasema basi kama nitakufa itakuwa imefika siku yangu. Maana maisha yangu mimi nayakabidhi kwa Mungu.
Ndio.
Sasa nikawa natembea na imagine, yani najiuliza ile tukio nililomfanyia yule kaka. Basi nikasema nikivuka hii stendi ya kwanza, nikavuka na ile stendi nyingine, huko kwenda huko mbele, Mungu tu anitangulie.
Wakati huo unauoga, unaogopa.
Naogopa ndio binafsi, siwezi kusema eti nilikuwa siogopi, naogopa.
Ilikuwa usiku hiyo.
Ni usiku hiyo, sasa hivi imeshakimbia kabisa, inafikia kwenye mida ya saa 6. Nikaanza kutembea kwa mguu. Nanyosha na barabara ya lami. Natembea mpaka hisi zikaisha barabarani, niko kwa mguu, niko peku. Nikatembea mpaka nikahisi nyayo za mguu kukanyaga kwenye lami, unajua lami ni ngumu, mpaka nikahisi zimechemka.
Ndio.
Nikaendelea kutembea kwa mguu. Nikatembea, nikatembea.
Na wakati huo unatembea unaelekea wapi?
Kipindi hicho natembea nafuata lami, nachojua hii lami, si natoka na lami kurudi kazi, kuja kazini. Kwa najua njia huku mwelekeo ninaoenda ni wa kunirudisha mitaa Sinai au Mabatini anapoishi huyo rafiki yangu White au Igoma. Kwa ndo mwelekeo wangu. Nikatembea nikafika Igoma. Nikasema hii barabara nikikatiza kwenda huko Igoma, anapoishi huyo rafiki yangu wa Igoma ni huko. Kwenda huko shuleni Romani huko ni milimani sana. Naweza nikakabwa. Kwa bora ninyooshe nifike walau yule wa Mabatini kidogo, yeye anaishi njiani Mabatini mashineni hapo. Basi nikaanza kutembea. Nilipofika pale ambapo ni Ndama, sasa hivi nitakuwa huko kipindi hicho nilikuwa sijuagi kama ndo Ndama. Kuna ile bamsi.
Kuna bamsi moja unapita pale kubwa.
Mhm.
Napandisha tu ile bamsi, ikaja pikipiki ikapaki mbele yangu.
Sawa.
Kuangalia ile pikipiki nikamuona ni yeye Mama Irene, huyo mwanamke amekaa pale kwenye ile pikipiki.
Kakufuata tena.
Yaani aliniambia tu kauli moja, kaa kwenye pikipiki twende. Aisee, sikufichi, sikujiuliza kitu chochote, sikujiuliza huyu tumegombana naye.
Mhm.
Sikujiuliza huyu amenifuata ananipeleka wapi.
Mhm.
Sikujiuliza ni kwa nini amesubiria nimetembea urefu wote huo ndo kanifuata.
Mhm.
Yaani sikujiuliza kitu chochote. Akashuka yeye kwenye pikipiki, mimi nikakaa, akakaa nyuma. Akamwambia boda boda peleke Mabatini.
Sawa.
Basi boda boda akatuleta mpaka Mabatini, kuna guest moja inaitwa Kindoroko. Tulipofika hapo akawa amegonga, nafikiri kwa inakimbia kwenye mishale kama ya saa 8.
Mhm.
Kugonga kugonga kwa muda kidogo, akamkuja amefungua.
Ndio.
Akamwambia mpe chumba.